Pride.
Kwa majina naitwa Linda Samson, ni muandaaji wa shindano la urembo la Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam 2023, na siku ya leo tuko hapa Coco Beach kwa ajili ya kutafuta mrembo mwanamitindo na mrembo mwenye talent, kwa maana ya kwamba Miss Talent na Miss Dar es Salaam Top Model. Hii ni uongozi kutoka Miss World, kwa maana ya kwamba ni lazima hizi ngazi zipitiwe na mashindano yote ambayo yako chini ya Miss World, yani Miss Tanzania, Miss Kanda ya Tanzania, Miss Wilaya na Miss Mikoa, zote lazima zipitie hivi vipengele. Kwa hiyo leo tumeamua kuifanya hapa Coco Beach na imekuwa ni ya tofauti. Tunashukuru mapokezi yamekuwa ni makubwa. Tunashukuru wadau waliojitokeza, sponsors ambao wamejitokeza kuja kusupport, lakini pia tulikuwa na exhibition tangu mchana ya sponsors wetu. Tunashukuru kwamba kwa namna moja au nyingine imefanikiwa. Imekuwa ni kwa ugumu kwa sababu kidogo mapokeo bado sio mazuri, lakini ninaamini na ninazidi kuwaomba Watanzania wazidi kusupport tasnia ya urembo kwa sababu tunakuja kwa utofauti, tunakuja kwa nia ya kusaidia kwa namna moja au nyingine jamii, biashara, kazi za watu, lakini pia warembo wanaoshiriki kufika hatua sehemu fulani.
Ni jumla ya warembo wangapi unao ambao unawapeleka Miss Tanzania?
So far nina warembo 16 ambao ni kutoka wilaya zote za Dar es Salaam, Kinondoni, Ubungo, Temeke, Ilala na Kigamboni. Lakini watakao kwenda Miss Tanzania ni wale ambao watachukuliwa na Miss Tanzania Organization watakapotoa tamko, it's either top 5 au top 3 kulingana na wao watakachokiona wanakihitaji. Yep.
Okay,
Kwa tafsiri ya kinachofanyika kwa upande wako, unaona labda watachukuliwa wangapi?
Kwa sababu nina warembo wazuri sana Dar es Salaam na wenye akili sana, ninaamini kwamba Tanzania tunapeleka top 5. Na sio tu kupeleka top 5, tunaamini hata hiyo top 5 ya Miss Tanzania, mshindi wa kwanza atatoka Dar es Salaam, lakini pia top 5 itakuwa imesheheni warembo wa Dar es Salaam.
Wiki hii kabla ya kurudi kwenu huku, mlienda Dodoma, labda mmepata matokeo gani kupitia kwa viongozi ambao mmekutana nao?
Yeah. Tunashukuru Mungu kwamba uwepo wetu bungeni kwanza umetufanya tumejifunza vingi, lakini pia kukutana na viongozi ambayo wapo wana nia kusupport mashindano ya urembo, wapo wenye nia kusupport mabinti kufika sehemu fulani. Kwa hiyo tumepata mwamko mzuri wa viongozi, wapo ambao mpaka sasa hivi wanatusupport kwa ushauri, kutusaidia, kutuelekeza ni wapi twende sehemu sahihi, kwa sababu unajua kuna wakati ambao unatamani kufanya jambo lakini hujui umface nani. Sasa tumepata watu ambao wanatusaidia kwamba kwenye hili jambo lako hebu nenda kwa mtu fulani, kamface fulani ataweza kukusaidia vizuri. So that's good na we appreciate.
Exposure gani labda mmeipata kuweka kambi nje ya mkoa kwa mara ya kwanza?
sawa.
Sorry, come again.
Ni exposure gani mmeipata kuweka kambi nje ya mkoa kwa mara ya kwanza?
Historia, experience.
Exposure.
Exposure. Okay. Kuweka kambi nje ya mkoa wa Dar es Salaam au kuweka kambi nje ya mkoa ambao tunafanyia mashindano, kwa kweli tumepata exposure kubwa kwa sababu warembo wameweza kujifunza nje ya Dar es Salaam kuna vitu gani. We all know kwamba Dar es Salaam ina vitu vingi, lakini hawajui kwamba nje ya Dar es Salaam kuna nini. Kwa hiyo sisi tulikwenda Amani Forest, mkoa wa Tanga, na tulikuwa na wakati mzuri, tumejifunza vingi kule. Kuna maabara ambazo tumeona zilitumika kutengeneza dawa za COVID-19, lakini pia tumejifunza kwamba kuna mimea mingi kule ambayo inatengeneza dawa tofauti na ambayo tunajua kwamba madawa tu ya hospitali ambayo tayari yameshakuwa yametengenezwa kwa chemical, lakini kumbe kuna miti ya kwinini, kuna miti mingi ambayo ina faida nyingi sana kwa sisi binadamu. Yeah.
Sawa. Linda, naona kitu kikubwa ambacho umekifanya kutafuta top model. Yes, top model lakini pia na talent. Nimeshuhudia baadhi ya mashindano ya mamisi top model lakini pia talent na nini, washindi huwa wanatangazwa pale. Hatuonagi ushindani kufanyika na vitu kama hivyo. Nyie kufanya hivi, nini ambacho kime inspire kufanya hivi kuwaonyesha watu?
Sio Sio kweli kwamba waga hawafanyi mashindano, wanatangaza tu mshindi, hapana. Mashindano huwa yanafanywa ya talent, top model huwa yanafanyika, lakini huwa yanafanyika ndani, yani yanakuwa sio yale ambayo ni exposed kama hivi. Lakini leo tumeamua kwamba tuifanye iwe exposed, kwamba watu wajifunze. Kumbe kwenye kutafuta mshindi wa shindano fulani kuna vipengele vingi vidogo vidogo, na ndio maana kuna kopo saa nyingine kuna zile taharuki za watu kwamba mbona mshindi ametajwa yule, kwa nini yule, kwa nini sio fulani? Kumbe hawajui huku ndani kuna vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea ili kumpata yule mshindi. Kwa hiyo tumeamua kuiweka wazi, kila mtu aone kwamba kuna vitu vingi vinaendelea ili kumpata mshindi, na ndio maana tumeamua kufanyia sehemu ya wazi na ni free entrance hapa Coco Beach.
Okay.
Turudi kwenye upande wa majaji, tunamuona leo kuna Lukamba pale, kuna Kalisa. Ni kwa nini uliamua kuwaweka wale? Je, unahisi kwamba wanaweza kutuchagulia mamisi ambao watakwenda kuliwakilisha taifa worldwide?
Yes, I do believe kwamba ni watu sahihi kabisa ambao tumewachagua kwa sababu hii ni top model and it's talent. Hao ni watu ambao wamekuwa kwamba wamekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaelewa. Lukamba has been there, Karisa has been there, ukija kwa Angel Nyigu has been there kwenye masuala ya talent. Kwa hiyo ni watu ambao wana experience, wanajua ni kitu gani wanakiona ndani ya mtu kwamba huyu yuko tofauti. Unajua, unaweza kuona kwamba kila mtu anacheza, lakini yule dancer anajua kwamba this is a dance au mtu anatakiwa acheze hivi. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuwachagua hao tukiamini kwamba ni watu sahihi, watatusaidia kupata mrembo atakaye kwenda kutuwakilisha kimataifa. Yeah.
Naomba tukumbushe tu fainali lini na tiketi zinapatikana wapi na ni bei gani?
Okay. Finali zitakuwa ni tarehe 13 mwezi huu wa 5, yani next Sunday, na itafanyikia, no, next Saturday, na itafanyikia the Superdome Masaki, karibu na Amini mkabala na Samaki Samaki. Lakini pia tiketi zetu zinauzwa kwa shilingi 20,000 regular, 50,000 VIP, 150,000 VVIP na 2,000,000 kwa tebo ya watu 7. Hii tebo ya watu 7 na VVIP kutakuwa kuna treatment za tofauti. Kwa hiyo mtu asione kwamba akilipa labda 100,000 yake na nusu au 2,000,000 tebo akaona kama vile amedhulumiwa sana. Hapana, the treatment will be worth kutokana na ile pesa ambayo ameitoa.
Mgeni rasmi tunategemea kuwa nani siku hiyo?
Tunategemea awe ni mheshimiwa fulani hivi, naomba nimuweke, lakini ni mheshimiwa ambaye yupo kwenye tasnia kwa muda mrefu. Tumeamua kumchagua huyo.
Awali ulituficha zawadi ya Miss Dar Zone. Kwa sasa unaweza ukatuweka wazi sasa zawadi ya Miss itakuwa ni nini?
Siku mbili mbele tunakwenda kutangaza zawadi ya mshindi. Kwa hiyo naombeni tuzidi kuwa wavumilivu.
Huenda ikawa kubwa kuliko aliyopewa Miss Kinondoni.
Yes. Yes. Ni kubwa kuliko aliyopewa Miss Kinondoni. So get ready.
Okay.
Yeah.
Ukubwa gani? Maana Miss Kinondoni alipewa gari, ina maana ni zaidi ya gari.
Ni zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka uwa-inspire vijana wengine kwa sababu ni kijana mdogo sana, dada mdogo sana, na umeweza kusimamia mashindano hayo mpaka sasa hapa tulipofika. Kwa yule dada ambaye yuko mtaani, si dada tu, hata kijana wa kiume anataka kufanikiwa kufika nafasi ambayo umefika, kuthubutu kama ambavyo umethubutu, nini afanye?
Kwa ambaye anatamani kufika sehemu fulani kama ambavyo mimi nimefanya, usisubiri kesho. Kitu kinachoitwa kesho ni kibaya sana. Like nitafanya kesho, nitafanya kesho, no. Haijalishi unacho, haijalishi hauna. Anza hapo hapo utakapoanzia. You will get people. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu, Biblia imesema kwamba atanyanyua watu kutoka mashariki, magharibi and so on kwa ajili yako. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unaamini, start from there ambapo upo. Chochote ulichonacho ni asset, chochote kile ulichonacho kina uwezo wa kuingizia chochote, and keep in your mind kwamba unaweza kuwa chochote unachokitaka under this world.
Nashukuru sana Rinda na hongera sana.
Asante.
And Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.